Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nilikuwa ninapita hapa kutoka kanisani, nikaona nipite niwasalimu ndugu zangu wa CCM. Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, mlezi wetu wa mkoa huu wa Iringa, karibu sana Iringa. Nafikiri hata mshikaki utakuwa umeshapata hapa. Waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, niseme tu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wanavyuo, kwa kweli nimefurahi sana kuona mkiwa na furaha. Alafu nikiwaangalia angalia mjavaa yale manini yale barakoa hamjavaa kabisa. Ina maana hili swala tayari limeshaanza kuonesha dalili kwamba limeshasarenda, kwa sababu hata kuvaa barakoa bado unakuwa haupo uhuru. Wewe unavaa lile unafikiri ile nini vazi wanalovaa kina mama hapo kikanda upande. Ndugu zangu, mtasamehe, nilikuwa nachomekea tu hivi. Ndugu zangu, watu walikuwa wakisema sema kwamba ati maiti hapa Tanzania zitazagazaga kwa hili gonjwa. Nikasema hiyo hapana. Watazagazaga wao wenyewe huko huko waliko. Na ndio maana sisi kama serikali tuliamua vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6. Na ninafurahi sana vimefunguliwa na watu hofu mmeshaiondoa kabisa. Magufuli baba lao. CCM oye! Vyuo vikuu oye! Mheshimiwa Pinda, nimekuja kuungana na wewe siku ya leo hapa. Nilikuwa sijapanga kabisa kuja leo, lakini kwa hii nyomi hii inanionyesha kwa kabisa dalili za ushindi wa CCM mwaka huu hapa Iringa. Ati nasema uongo ndugu zangu? Niliomba vyuo vikuu vifunguliwe tarehe 1, lakini pia nikaomba Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha kuiandaa mikopo na kuitoa kwa haraka, na ninafurahi kuona mnaostahili mmeshasaini. Hongereni sana. Huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ifike mahala wale wanaotaka kugombea wajitathmini hasa kwamba nikienda kugombea nitawafanyizia nini Watanzania? Je, nikienda kugombea huyu ninayekwenda kushindana naye amenizidi nini? Au nimemzidi nini? Huu ugombeaji tusiuchukulie kama nini wanaita kwa Kiswahili fasaha die hard. Tutangulize maslahi ya chama chetu, tuondoe tamaa kwenye chama, tusikiumize chama kwa tamaa. Nimekuwa nikisikia sikia watu nani kina nani, lakini nafikiri si Abdalla umenenepa kweli kweli. Asante bwana kwa kunitunza. Haya ndio maendeleo, maana saa nyingine hata si wenyewe mshahara haututoshi. Kwa hiyo nimekuwa nikisikia sikia lakini inawezekana sio ya kweli na wengine wanasingiziwa, na statement yangu isionekane hata kwamba mimi ninawazuia watu kugombea. Tunataka watu wanagombea wawe ni real potential. Kwa sababu moja, kwanza niwaambie ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa Pinda, nimechomekea hili nikizingatia wewe ni mlezi, hata kule kwenye kamati kuu tunakuaga wote na wewe mwenyewe. Kwa hiyo saa nyingine inabidi tupenyeze hata huku.
Ngojeni kwanza niwaeleze ndugu zangu wanavyuo, kwa sababu saa nyingine tamaa kwenye chama huwa haitakiwi kabisa. Palikuwepo Mwananzila, ni mkuu wa mkoa wa Tabora, alikuwa naibu waziri, baadaye akateuliwa na mzee wa Kikwete akawa mkuu wa mkoa wa Tabora. Akaona ukuu wa mkoa hautoshi, akaenda kugombea kwenye jimbo kule akashindwa. Sio kwamba Mwananzila mimi nilikuwa simjui, nilikuwa namjua, lakini nikaona huyu ni mtu mwenye tamaa, hafai hata ukatibu tarafa. Kwa hiyo wanaojipanga kwenda kugombea marasi kina nani, nini waacheni tu, chapeni kazi zenu. Nataka niwahakikishie, kwa sababu huwezi ukawa na vyote. Tanzania ina zaidi ya watu milioni 55. CCM safi. Au ninatumbua majibu ndugu zangu, mtanisamehe. CCM oye! Magufuli safi. Ndugu zangu, tulikuwa tunakumbushana tu, ni utaratibu. Mheshimiwa Kenan, asante sana bwana kwa kuleta fungu la 10. Na hii ni sehemu ya mapato ya rais jamani. Na ndio maana mkinichangia nikitoka hapa ni lazima nizihesabu. Hata kama nimepewa za bure jamani, si heshima ya pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, niishie tu hapa. Mheshimiwa Pinda, karibu sana Iringa. Ndugu zangu wanavyuo, hofu ya Corona tuiondoe na tuifute kabisa. Chapeni kazi, kazaneni kusoma, lakini pia tuombee uchaguzi wetu mwaka huu. Na ninaamini hili jimbo sasa la Iringa linarudi huku Kanaani CCM. Eti bwana Kenan, si uko hapa? Alafu wewe nimesikia hujaoa. Ati bwana, hebu simama kwanza wanao wakuone. Kwa sababu wewe umekimbiza mwenge Tanzania nzima, umeenda mpaka kule kwa kina Pinda na nani. Hujaona tu. Hata hawa wanafunzi hao wanavyuo hao. Tena ni warembo kabisa. Mheshimiwa Kasesela. Asante bwana. Wanawake wasafi kabisa hao wa Iringa. Tena kama yule sijui analeteaga na kati. Haya ndugu zangu, Mungu ibariki Chama cha Mapinduzi. Mungu abariki viongozi wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.